Roho ya Cartel jana usiku walicollect hii pesa. Ebu oneni jana usiku wakiwa kwa mchango yao. Ebu oneni 3000. Ebu oneni ni hii pesa kwa karatasi ndio hii. Ebu oneni wali collect $3,300 jana usiku. Mumeona? Anapigia watu asante. Mumeona hiyo figure guys? 3300. Si uongo guys. Ukweli. Ehe, tuendelee guys. I want to show another screenshot here ya huyu mtu akiomba nini pesa ya ticket. Ngojeni kwanza. Kuna group yenye wako nayo. Hiyo group yao, rudisha comments. Hiyo group yao huko ndo nasikia Okaro ndio admin. That group has nothing. It has no connection with the Pennsylvania whatever chapter, and it has not been updating the Pennsylvania chapter at all. Haijakuwa ikiupdate. So hizo stories zenye wanasema hapa ati sijui nini ati hakuna hata update, na I know he's not going to update, na hiyo ndio ukweli wa mambo. Ngojeni kwanza, natafuta message ingine hapa guys. Hii ni maneno gani? Donge message no orna ka sani sani aje watu mach matek manade. Aya. So mujue Solo alienda kuomba $1,800. Ngojeni nataka kuonesha. Na mbona hii message haitaki kujionesha?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
FYP, nimewavalia kofia msikie uchungu. And any other person out there that has a problem with me wearing kofia. Tapuru tafadhali ndio isimame. Aya. Asanteni kwa kufika. Hiyo si ni maombi ya kutosha? Tuombe. Aya, tuombe. Mnanisikia vizuri? Mnanisikia poa? Kind Wave is saying he or she wants to talk to me today. Do you have money? Do you have money, Kind Wave? Do you have money? Are you rich? If you have money, you can inbox me. If you are broke, you will be blocked from this platform. Moderators, can you check level ya Kind Wave? Kama umepata hana level yoyote, tafadhali ebu mublock aondoke kwa live yangu. Thank you so much, my moderators. Yes, if you have to talk to me, make sure you have money, especially when you're coming to my inbox. I want you to make sure that if you don't have money, please you get out of my space. Guys, thank you so much for coming to my live. I want to spend exactly 1.5 hours on this live and I'll be out. There is something that I need to talk to you guys about that is of importance. So itabidi pia nicharaze kidogo because kucharaza ni ninajua kuna kucharaza yenye nitaweka for Sunday. After Sunday kuna watu nataka niwacharaze. Mnajua sijakuwa nikitusi watu hapa. I've been really trying to restrain myself. So sikutaka ku mix up issues. Nilikuwa nataka ni maintain one level, nichukue kitu moja ndio ni deal nayo. Sawa. Na si hii kofia pia inanisumbua. Juu mimi nataka kuongea. Nywele yangu hata kama ni mbaya mtaikaa tu nayo hivyo na mtaiona hivyo. Ehe, basi. Nataka sura yangu ionekane ili nikimwaga chai mtu asiseme eti nilikuwa najificha. Si ndio? Si sura yangu sasa inaonekana. Guys, hebu toa huyu mtu mwenye anaandika hapa eti sijui kama unaweza chat na wazungu. Hebu block please, moderators mko wapi? Blockini takataka. Wazungu gani nani anataka hapa? Thank you. Ehe. Wait, wait, Kerry, you are not a moderator on my platform. That's not good.
So guys, I will begin with my live speaking and then I will go and now put screenshots ndio tukiendelea, alafu tunaenda kwa recording. Ndio ina hivyo ndio itakuwa vizuri. Sawa. Nimesema chai ninaanza kumwaga leo. Nitamaliza kumwaga chai next week on Sunday. Ndio itaisha. Na nimeweka open for anybody. Wacha niwaongeleshe ndio msikie vizuri because sitaki hii message ikuwe eti sikujua. Na tena kwani watu wakicharaza wanavaa kofia? Ala, kofia kwenda huko. Hii niendee na huko. Kofia inanisumbua na mimi nataka kucharaza very freely. Ala, kofia ikae na huko. Hiyo kofia nilivalia V8 na nani na FYP. Ehe, sasa niko sawa. I can breathe and that air is very necessary for me. I was trying to get a place where there is a lot of wind circulating because today it's supposed to be very hot in the US, 105 degrees to be precise. Aya, sasa tuanze. Kilichonileta hapa ya kwanza ambayo inafaa kuongelelea ni kwamba hapa kwa TikTok. And by the way, I want to try to be as respectful as possible. And I believe in the spirit of accountability, it is important for all of you to know what is going on. Tunaelewa? See, because when things happen on this platform and we do not talk about it, inakuanga shida, because when you keep silent in the face of adversity or in the face of oppression, you are part of the problem. So I did not want to be part of the problem. Leo, let me break it down to you because most of you are in the dark. This, number one, is in relation to Zack Apella's fundraiser. When Solo, aka a fake doctor, came to us to tell us about the fundraiser, he came and said that he needed 35,000. If I'm wrong, mtani correct hapo kwa comment section. Alikuja kwetu akatuambia ya kwamba he needed 35,000 US dollars and we needed that because we were supposed to help him take his brother home. So when he came here, we all were okay with supporting him because at the end of the day, we are a community. Kenyans believe in the Harambee spirit. So there were problems that arose, which are very legitimate. Because at the end of the day, when someone dies, the family that he has left behind is the one that ordinarily takes over and is given the money. So when I noticed Solo does not want the money to go to the wife, I started getting very suspicious of his behavior. The first thing as a widow and as a person that has dealt with African men and the way that they oppress widows, I knew right then that there was a problem. And I don't need to explain to you the nitty-gritties of what happened because yes, I did reach out to a sister-in-law that connected me to the widow. I talked to the widow, and it is out of respect that I'm not going to play those recordings for the widow. Nimesikia wameniandalia chai. Guys, mimi mtu anaweza kuniandalia chai nyoo hiyo ya widow maybe baada ya mazishi ya bwana yake ndio nitachezesha, lakini kwa sasa sitaki kuguza mjane. Mjane tutampatia heshima yake amon as she should. Sawa sawa. The people I want to talk about here are the people that deserve to be exposed and put out in the public as it is required. So when he came here, he also said that he has talked to the committee in Pennsylvania. I'm going to break it down to you because most of you are in the dark. Here in Pennsylvania, where I live, when someone dies, there are particular groups that happen to fundraise money. When the group that has been supporting, na mchukue kalamu na karatasi, niliwaambia mchukue kalamu na karatasi, msipotee. Kuna group ambayo inaitwa KCA hapa, yani Kenya Christian Fellowship Association. Alafu kuna group inaitwa Brethren. Hao wote huwa tunakuja pamoja Philadelphia chapter ama Montgomery chapter. Tunakuwa ngoja kwanza ni kublock kuma mamako umbwa hii. Unaniuliza umbwa, ngoja ni block umbwa hii. Haya. Haya. So hizo Aya, wacha ni block, natoa naweka aeroplane mode because naona watu wakijaribu kunipigia na sitaki watu wanipigie. Wenye wananipigia simu, please do not call me at this time. I don't want any calls. I'm going to put my phone on aeroplane mode. Wacha niweke aeroplane mode. Niko sawa? Mniambie kama niko sawa. Eh? Iko sawa? Mnanisikia? Mniambie kama mnanisikia vizuri because I've just received a phone call. Okay, sawa. Niko sawa. Okay, sawa sawa. So hiyo group ya kwanza ni KCA na hiyo kuna chapters za KCA hapa depending on the county where you live. So we all come together. Na kuna hiyo ingine inaitwa Brethren. So I want to make this clear na muandike chini na kalamu juu sitaki mpotee. Hizo groups ndo zimekuwa zikifanya mpangilio ya kupeleka mwili wa Zack nyumbani. Unasikia? Hizo ndio groups ambazo zimefanya mipangilio ya kupeleka mwili nyumbani. Hakuna group ingine. Na hizi ni group zetu za Kikristo na za kikanisa. Those are the groups that have been involved in taking and arranging for the repatriation of the body back home. So initially in the group tuliambiwa ya kwamba budget ambayo inatakikana ni 55,000, guys. That is what was told in the group. Kwa hivyo watu wamekuwa wakichanga wakitaka kumeet hiyo 55,000. Meanwhile, Solo amekuwa akituambia hapa kwa group kwa TikTok ya kwamba anaenda kuongea na nini, si mnakumbuka? Na nikidanganya ndio maana naenda polepole juu nataka tufike kwa recording na screenshot. I'm giving a background of what is going on. So Solo alikuja akatuambia anataka 35,000. Nyage Marach Kang'onyi. Alafu tukatoka kwa 35,000 pale kwa group yetu ya Pennsylvania, which is the mother group of all the mchangos. The mother group of the mchangos is the Pennsylvania group. Umesikia? So the Pennsylvania group tumeandikwa 55,000. So tumekuwa tukichanga pesa ili tufikishe 55,000. Solo amekuwa akikuja kwa TikTok akiwaambia, si mnakumbuka akiwa kwa live anawaambia eti ngojeni nishuke downstairs nika update committee. Hebu mniandikie kama amewahi sema kitu kama hiyo. Nataka mniambie, si Solo amekuwa aki collect pesa hapa. Solo akiwa live anawaambia inabidi nishuke nikaongeleshe watu wa committee. Sasa wacheni niwaambie, committee ya US haikukuwa inajua ya kwamba Solo ana collect pesa kwa TikTok. They did not know. He never updated the Pennsylvania group ya kwamba ana collect pesa kwa TikTok. Tunaenda polepole ndio mwelewe. And it was a shocker because when I realized that he was not updating kwa group ya TikTok, kwa group yetu main, mimi mwenyewe kama Diana Rose nili approach the treasurer na nitawaonesha kila kitu hapa. I approached the treasurer, I inboxed the treasurer. Unasikia? Aka ebu nini the chief, wacha ni kublock. Aya, blocked. Hapo ukikuja na matako utakuwa blocked, my dear. So I went and inboxed one of the treasurers wa chapter yetu ya Pennsylvania. Hakukuwa anawaambia chochote. The only person mwenye alijua Solo ana collect pesa hapa ni relative wake mwenye anaitwa Doc. Huyo Doc ni admin wa group kwa Pennsylvania. Unanisikia vizuri? So nataka muangalie hizi messages vizuri. Sijui kama mnaweza kuona. Sijui kama mnaweza kuona, but before I put the messages nataka nini? Because I want to show. Sijui kama mnaona screen yangu, mniambie hivi, ngojeni. Mniambie kama screen inaonekana. Can you guys see the screen? Mnaona? Ebu mconfirm kama screen inaonekana, kwa sitaki kuweka screenshot, mtasema ati ni uongo, ni fake. Siweki green screen, ninaweka hivi ndio muone. Ngojeni. Nataka muone. Inaonekana?
Yeah, kama inaonekana nataka ionekane because nataka, ngojeni kwanza, we'll find a way to do it. Hata kama tuta flip the camera, si ndio? Ngojeni nionyeshe, ngojeni tuone. Yeah, is that good? Isn't that perfect? Is that good, guys? Yeah, this is better, right? Okay, goody goody. So that's what I wanted. Si inaonekana vizuri? Aya, sasa tuende sasa kwa ndio juu nataka muone ni nani nime inbox na ni nani nimeongelesha. Juu msiseme nimetoa screenshots kwa akili yangu, because sometimes you might say Diana Rose ametoa wapi screenshot. Haya. So I inboxed the one of the treasurers and this is what she told me. He told me, sorry. Ndio hii hapa. Na tutasoma na mimi, mtasoma na mimi tukiendelea. Musome haraka haraka, watu wa kusoma. Sijui nani atapanda hapa asome. Mnaona? Nikamwambia we have collected 1.4 million on TikTok. Please kindly ask George to update this amount in the group. Ndio mjue mahali chai imetokea. He has been fundraising on TikTok. Mnaona? He has been fundraising on TikTok and it's only fair for everyone, unasikia, to know for transparency purposes. Unasikia guys? Na ndio hii hapa. Akaniambia, "Thanks for letting me know. Please let me know who you are just for my purposes." Ebu mnijibu hapo comment section. Huyu ni mtu alikuwa amejua Solo anachanga pesa, yes or no? I want us to have this conversation very clearly. Huyu ni mtu alijua Solo anachanga pesa, yes or no? Nataka tuende polepole hivyo na mtaratara. Haya, sawa. So ikafika mahali akaniambia hii kitu inanisumbua akili, Diana. Akanipigia simu guys, unasikia? Akani nini? Akanipigia simu, wacheni niwaoneshe, mkifikiria mi nadanganya. Huyu ni one of the treasurers. Ehe. Tukaenda nalo guys, mnaona hapa, tukaenda kwa voice call. Voice call ikakuwa 37 seconds, alafu tukaingia kwa group call. Munaona hii group call? Group call ilikuwa kati yangu na yeye, na aka invite committee members wawili guys, na hii recording niko nayo na naenda kuicheza with their permission. Kama mnafikiria sijapata permission, because hawa watu ni watu wa pesa, wanaweza kunifunga nikicheza kama without their permission. Haya, tukaongea, wakaniambia hii ni maajabu. Yes, I have the right recording. So vile ilimalizika, wakaniambia sisi hatujui TikTok, ebu tuoneshe recording huyu mtu ana collect pesa kwa TikTok because sisi hatujui TikTok. Ebu nitumie hizo recording vile huyu mtu ana collect nini hizi pesa kwa TikTok. Nikamwambia don't worry, I got you. I got you. Sasa hiyo vile tuliongea, nikamtumia messages. Unaona recording nikatuma, mnaona hapo Chinedu, na nika explain vizuri. This is the evidence of the fundraiser on the 11th, the day he had surpassed 1 million Kenya shillings. And then nikamwambia this is the recording. He also acknowledged that he is updating the committee, na hapo kwa hiyo recording ana update committee. Aya, nikamtumia recording nyingine ya pili, hiyo ya mchango ya Big Daddy, nikatuma recording ya mchango ya Menace. Bado tunaendelea.
Nikamwambia these are the recordings from TikTok when he came to ask us for money and told us the committee is aware. Unasikia? Leti G, ulikuwa unataka aangalie mukundu yako. Ehe. Haya. So nikamtumia hizo vitu zote. Alini block. Kwa hivyo hii ni nani? Kama alini block hii, na nitawaonyesha hii nini yangu nini? Mdomo yangu hii refu. Nikajipata kumbe hey, nina chat na mtu nimemsave kama group chairperson. Mi ndio nilimsave kama chairperson because sikukuwa nataka kuandika jina ingine different. Wacha nikuambie, nikaenda kuinbox, kumbe nimeenda kuinbox ndani ya cartel, yani the owner of the cartel. Guys, hebu mnichekele. I went to inbox the home of the cartel, the home that is working with Solo. Munasikia? And I'll show you how the home of the cartel behaved when I inbox the home of the cartel. Kwanza sikukuwa nimefikiria, unajua mimi pia saa ingine sifikiriangi. Naendanga tu nikiwa na kitu kwa roho yangu, nakimbilia haraka haraka, ninaenda kuandika na sifikiri saa ingine, which is true. Sometimes when you're in a hurry, you ebu ogwoka sina dhingamu chundi kucho guo. Siwahi kuja hapa kwa live yangu chieth. Sasa nikakimbia haraka haraka, nikamtumia message. Si unajua hao ndio watu wenye wana collect pesa. Hey, kumbe ninaenda kwa the owner of the CEO of the cartel, guys. Let me show you what happened with the CEO of the cartel. Saa mimi nikaenda nikampatia jina mzuri, nikamuita aje? Chairperson group. Aya. Oneni Diana na kierere. Someni vile Diana alikuwa anaandikia kierere. Ndio huyo. Munamuona? Mimi na kierere yangu, kumbe nimeingia kwa cartel. Nikasalimia, "Good morning, chair. Sending you this message because I am concerned that we are not getting the clarity of angono total amount the family has collected. So far, Dr. George came to us on TikTok, a platform that Zach was friends with many, including me, and told us that he needed 35,000." Unaona? Innocently, this is Diana looking for accountability. And told us he has informed you and the committee about the fundraiser. So far, he has collected more than $15,000 from our platform, and we have asked him to update, but he has not done so at all.
The contributions are going through his personal numbers via Cash App and Zelle, while the M-Pesa number has so far received over 1.5 million. We don't have the Zelle and Cash App update. The last time he did have one, he had received $4,000 in total. Below, unasikia? Oh, ndio tuone. Mnasikia? Below are the videos of evidence of him fundraising and giving updates on TikTok, including a video sharing the amount he needed and the permission he has from committee. Thank you. Nimetum, nikatuma. Unaona yeye alikuwa anazisoma. Anasoma chuni Cartel. Ndani na roho ya Cartel inasoma. Inasoma, ikasoma, ikaendelea kusoma, ikaende he, mimi ndio huyo na explain guys. Haya. Ebu oneni jibu ya Cartel. Nyasaye wuora. Hey, kweli nimeona vitu kwa hii dunia. Aya, sikia. Thanks a lot for the information. Ebu sikia. George has been updating us on TikTok collection. Alafu akanijibu ati erokamano mathoth. Wui, Diana Rose. Wui, hapo ndio nikashtuka. Mama yo we, aloso ginga. Naongea na nani? Nilishtuka guys. Hapo ndio nilishtuka nikasema mama, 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 adonje pigi tienda, adonje pigi lepa yawa. Adonje pigi lepa. Nikasema hii ni maneno gani hii? Ni nani naongelesha? Hebu mnifungulie comment section nicheke kidogo. Nikasema ma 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 amenijibu kwa Kijaluo. Nikasema wui, let me go and see ni nani huyu nilikuwa nina inbox guys. Niliamka nikakaa chini nikapiga nduru tatu kwanza. Nikasema hapa kwa hizi group zetu za nini za Pennsylvania sijawahi ona nini leaders wenye wanaongea Kijaluo, wote wanakwanga ni Wakikuyu ama ni either Mluya, najua ni mmoja. Nikasema nimefanya nini sasa? Akanitumia message imeandikwa erokamano guys. Sijui kama umeona hiyo message. Nilishtuka vile aliandika ati erokamano mathoth for you guys supporting guys. Hapo ndio niliingia kwa choo. Ngojeni, nilibant guys, nilibant. Mnaona hapo, mnaona hiyo erokamano mathoth? Mnaiona message? Mumeiona erokamano mathoth? Nilibant guys. Ndio nikastuka, nikasema mama, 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 nimefanya nini sasa? Nikasema hebu kwanza ni confirm ndio nijue hii kitu kweli iko aje. Hebu nipigie ule mwingine, chair mwingine ni confirm. Huyu mwingine akasema wacha tukuweke kwa group call na yeye. Guys, huyu Katela hakuingia kwa group. Katela likata. Nyathi wa Kateli ilikataa kuingia kwa group call. Kateli ilikataa kuingia kwa group call. Tulipiga group call tuingize Katel dagi. Ndio nikarudi kwa group nikaangalia jina ya mtu mwenye nilikuwa naongelesha. Oh, ndio nika realize ninaongea na relative ya Zack Apella. Chuny Katel. Roho yangu ilianguka chini, nikasema ai Diana, what have you done to yourself? Nikasema Isulu, I'm not giving up. Nikasema sasa mi nitadeal na hawa wengine. Sasa huyu nishajua ni nani. Nikaenda kwa profile yake, nikaona doctor doc. Nikasema yawa, nimefanya nini? Nimeingia kwa maji na nguo zangu zote. Nikasema no, I'm not giving up. Nikasema okay, now what should I do? I started thinking. Then I said, okay, si nilikuwa kwa main group ya Pennsylvania. Guys, by the way, kwa hiyo main group ya Pennsylvania niko huko na namba tatu solo na kina Doc, mjue niko huko na namba tatu, mumetoa namba yangu moja, niko huko na namba zingine tatu. Itabidi mtafute hizo tatu munitoe. Sasa siongei, nimenyamaza. Sijakuwa nikiongea kwa hiyo group kwa sababu sitaki kutolewa. So mkuwe tu aware, nimejua hata kwa hiyo Zoom niliingia jana kwa hiyo Zoom yenu na nikairecord. Yes. So I'm still with you even if you removed me. So guys, tuendelee na story. So when all this happened, This lady, one of the two ladies we talked to approached Solo, wakamwambia kuhusu hii nini? Hii pesa and the need for update. Hakuwajibu, he refused, he wasn't really forthwith and he didn't want to make the commitment about updating in the main group of Pennsylvania. So nikaona wamepost ati tunaingia kwa mchango kutoka saa 1 mpaka saa 2 na 15. Ai, nikasema tena, nikaambia huyu mtu, nikasema wacha nijifanye mjinga, ni deal tena na huyu Chuny Cartel. Aya, nikamwambia ndo hii. Unajua saa ingine unajifanya moderators, mtatoa nini comments kidogo, nikishatoa, mkitoa comments alafu mnarudisha, sawa? Aya, tuendelee. Guys, hivi ndo vile nikasema wacha nijifanye mjinga Diana, nikarudi kwake. Hebu toeni comments ndio watu wasome kitu nilimwambia. Okay, so guys, aya. Nikaona akasema, unaona kitu aliniandikia? "We will make sure every dollar is accounted for and reported to your group." Mumesikia hapo guys? Aya, nikamwambia thank you so much. I am hoping this is updated in the WhatsApp main chat so that we have everyone aware of the deficit being at least $5,000 and not 25,000 as we are seeing in the group chats. Sorry, 29,000 nilimwambia. Akanijibu okay, noted. Mi pia nikajifanya, si unajua, nikalala chini, erokamano. Nikamwambia, can I post about the updates? Guys, I'm a good woman. I'm not violent. I ask for permission before I become violent. Can I post the updates in the group? I think it's fair for the real deficit to be posted because he has since raised more than $17,000. Akaniambia, hi, we will post the updates. Ati just need to verify the numbers, guys. Hey, toeni comments tucheke. Chekesha guys. Unasikia? Unaona vile nilienda nikalala huko chini, nikaenda kumwambia hii kitu inafaa kufanya nini, kuupdateiwa. Umeona kitu akaniambia? Ati oh, we will verify the angono, the numbers. Guys, let me tell you, nikakuwa very shocked, nikasema huyu ajui vile nilianza hii kazi kitambo. Mimi najua akili ya mwanaume ndio one of the easiest things to play with. Nikasema ni sawa, wacha nilale tu chini mi pia. Nikaenda kumuuliza, can I post the update? Mumeona vile alinijibu? Ati watapost kama wako na the numbers. Mnasikia? Which number do you need? Because kama mtu amechanga pesa guys, pesa ikiingia kwa M-Pesa, si namba inaonyesha hapo the last amount that you've received? Isn't that something that is shown there? Ebu mniambie, pesa ikiingia kwa simu yako, si unaangalia balance? Hiyo balance kuna kitu yenye unahitaji kuifanya nayo? Let's just be honest, hata kama alikuwa anapata kwa M-Pesa, hata kama alikuwa anapata kwa Cash App, hata kama alikuwa anapata kwa kwingine, si hiyo ni pesa yenye ye mwenyewe analeta na anapatia hawa, na hata ye mwenyewe kwa sababu ako kwa main group angekuja atu update na atuambie ya kwamba hii pesa tumefika hapa. Guys, let me shock you, ndio musikie kama mko na hasira. After kuongea na huyu, yani CEO wa Cartel, do you know, nikamwandikia ya kwamba ni post update. Akakimbia kwa group, akaenda kupost kwa group ya kwamba wako na mchango. Guys. Na kama mnafikiria nawadanganya, nitawaonesha group chat, bado wanasema kuna deficit, na ni mzuri mujue, muangalie hapa. Na kuna evidence guys, niwaoneshe, nilitolewa kwa group, ndio hiyo. Mnaona hapo, removed from the group. So unaona penye nilitolewa? Ebu guys toeni. Mnaona nilikuwa removed from the group? Chairperson, na ni huyo mtu. So mnaona nimemsave chairperson. Chairperson removed you from the group. Total yenye tumechanga watu wa US ni 29,000. Aya, angalieni hapa juu muone. Wanasema ya kwamba bado tuko na deficit guys. Unaona? Bado tuko na deficit ya pesa ngapi? Hebu someni hapo, 25,741. Mnasikia? Haya.
Vile nilitolewa kwa group, mimi na mimi nilisema mimi na hasira zangu za mkizi. Ehe. Ndio hii hapa, chairperson removed you from the group. Hebu waoneshe vile nilitolewa. Chairperson removed you from the group. Haya. Nikasema mimi Diana Rose ndio mnanitoa kwa group juu nimeuliza accountability. Hiyo namba ya Cash App ya kuchanga ndio nimeenda nikaripoti, ikakuwa blocked with immediate effect. Ikablokiwa. Haya, baada ya hiyo kublokiwa, wakakuja kuteta kwa group ati hey, hii namba ifanyi. Haya, wakapost hii namba ifanyi tena, Cash App haingii. Mi nikanyamaza, nikasema na bado na bado, nikakimbia huko pale hivyo kwa Cash App hiyo ingine pia nikaripoti. Kufikia leo asubuhi yote iko blocked. Nikasema ndio tutaenda, tutapambana mpaka mwisho because we are not, until mkuje mupost, tutapambana mpaka wakifungua nafunga, wakifungua nafunga. Unasikia? Yes, because at the end of the day it is so important for us to get transparency vile inafaa. Haya, tukaendelea guys, tunaendelea nawaambia story vile ilikuwa. So akaenda akapost eti kuna mchango usiku. Sasa mi nikashangaa huyu mtu, nikamuuliza ni post kwa group ama nisipost update? Hakunijibu. Mimi na mimi nikaenda nikaandika hapo kwa group, nikaandika kwa nini hatupatiwi update na Solo amekuwa akicollect pesa kwa TikTok. Nikasema tunafaa kukuwa updated ili waache kutuandikia kila saa ati tuko na deficit ya 29,000. Hey, guys, makosa. Message yangu ilitolewa kwanza kwa group. Message yangu ilitolewa kwa group, that was the first thing, deleted. And then huyu chairperson, the same chairperson I was chatting with, akanitoa kwa group guys. Chekesha. I want to ask you a very honest question guys. Why would this person who wanted to update us about the mchango and is looking for figures remove me from a group? Guys, unless this, guys, hebu mniambie, the same person that was telling me that atakuja kutu update na kila kitu na ati anangojea the right numbers, ananitoa kwa group and then anaenda kupanga nini mchango yenye ilifanyika usiku na waka raise another 4000 on top, mpaka sahii wako 29,000. Tell me. Nikatolewa kick tup, nikakimbia kwa zile profile zangu zingine za WhatsApp, nikachange, nikaweka picha zingine tofauti kwa hizo maprofile. Nikasema hapa nisipokimbia ni change wataenda kunitafuta. Nika change profile haraka haraka, nikasema bas, wacha nitakaa hapa ndani because usiku wa leo guys, kulipuka lazima tutalipuka ile mbaya mbovu. Haya, nikasema wacha ninyamaze. So si wamechanga wakafanya vitu yenye wanafanya. Guys, I want to tell you how much Solo has collected, and chukua kalamu na karatasi uandike. Na Venmo, Solo has so far collected $7,380. Andikeni chini. Mnasikia? Haya, kwa namba ya Solo ya M-Pesa, and I challenge him kama anajiamini anataka kunipinga, kama anajiamini eti ananipinga kama Diana Rose, namba yake ya Kenya, Solo so far amecollect 1.9 million Kenya shillings on his M-Pesa, which means amecollect at least 17,500 US dollars. Nataka mu add 17,000 hizo dollars na $7,380. Mniambie total ni ngapi? Niliwaambia mchukue kalamu na nimemwambia Solo, kama unajiamini leta statement yako na mimi nikutolee, because mimi ninajua what you have on your M-Pesa. Kama unajiamini, because nimekuja hii chai ni yako, ni wewe nimekufungulia, nataka uni challenge na uni challenge with facts. So the total that Solo has collected kwa mchango ya ndugu yake tangu waanze kucollect ni $24,380 guys. That is M-Pesa, Cash App na Zelle. Hizo ni zenye amekuwa akiupdate watu because kuna marafiki amekuwa akiupdate wakimuuliza amepata pesa ngapi kwa Cash App, hao ndio wamenitumia ma screenshots.
For the M-Pesa ya Safaricom, of course mnajua pale nimepata, kwani ni kesho. Hiyo niko nayo na nimemchallenge kama anajiamini akuje ani challenge, afungue live na makatel wake aniambie kama hajapata hiyo pesa 1.9 million. So that is the total amount Solo has so far collected from this platform. Hiyo ni ya Solo, guys. Kuna group hapa United States ambayo iko na members 400 na kila member anatoa $36. Zack alikuwa member wa hiyo group. Hiyo group ilichangia pesa mjane na imeenda directly kwa mjane. Hiyo group ilitoa 14,000 US dollars. Tumeelewana mpaka hapo? Mnasikia? Yes, let me show you a screenshot from that group because sitaki mauongo. Tuendelee. Hiyo ni group yenye ilichanga na pesa ikaenda directly kwa bibi ya Zack, which we should clap for because at least kuna pesa imeenda kwa mjane. Tunaelewana? Haya, wacheni niwaoneshe. Acha niwaoneshe sasa. Aya, ya. Aha. Mnaona hii pesa? Aya. Hebu toa screen nani? Sitaki nini? Sitaki jina namba ya huyu mtu iende. But hebu toa ma comments haraka niwaoneshe hii group isikuwe eti nilikuwa nasema story ya uongo. Hii group inaitwa Yuaga Yuagi. Zack kumbe alikuanga huko. Aya, walimkolektia pesa. Hebu mnitolee comment section niweke hii kitu haraka haraka. Sitaki kuonesha namba ya mtu mwingine hapa. Ebu, can you guys please remove the thing? Thank you so much, my moderators. Aya, oneni, someni hapa. Fundraising for the late Zack Apella ya member 431. Zack Apella was member 431, guys. Accountability kwa karatasi. Mnaona pesa ilitolewa 36 members wa group, mnawaona 430 members. Mnaona? Angalieni vizuri, 430 members. Have you seen? Mupige hiyo hesabu. Each member anatoa $36, guys. Pigeni, na pesa ilikuwa inaenda kwa hii namba na huyu mtu hapa chini, na pesa ikapewa mjane. Sitaki kuwaletea vitu yenye ni story, guys. Hebu mrudishe comment section. Na waonyesha na evidence vile iko. Mpige hizo hesabu muongeze. So I hope mumeona. Have you seen? So it's not a story I'm making up eti pesa imetoka 14,000 kwingine. No. This is money that has actually been collected and that money has gone directly to the widow bila uongo. Hiyo ilikolektiwa kwa group yenye iko na 433 members here in the US and each member alikuwa anatoa $36. Ukipiga hiyo hesabu utaniambia hiyo ni pesa ngapi? Hiyo pesa ilienda kwa mjane. So kwa hivyo guys, tupige makofi kwa sababu hii ni one of the monies that has gone to the mjane and I'm very happy about it. Tumesikia? Haya. So meanwhile, Solo ametengeneza group ingine kando. Hii group yenye yako kando huko anaomba mpaka pesa ya ticket. Ehe, hebu tuende kwa evidence. Tunaenda tu polepole. Ngojeni kwanza. Hii nitaenda na hii account yangu ama gani? Hebu nitoke. I need to sign out so I get back to my normal account. Let me switch accounts. I need to switch accounts. Wait, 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 wait. Switch account to Nyakosoko. And then I need to go to my inbox. And then I need to get the, wait. Haya niwaoneshe. So the people that are collecting money here, hizi pesa zenye wana collect ni pesa za Solo, guys. Target ilifika kitambo, hakuna pesa inahitajika ya kupeleka. Sisi tuliwaambia watu wa US tunafanyanga vitu zetu kwa njia ambayo iko very clear, na mwili inafika kwa sababu ya US, Pennsylvania US chapter. Pennsylvania chapter ndio imefanya hii mchango, guys. Hizi stories zingine mnaletewa hapa ni jaba. I've told you. It does not need a mchango. Hizi pesa zenye ana collect ni pesa zake, sijui anataka kufanyia nini. Ngojeni kwanza niwaletee screenshot ingine hapa. Ngojeni kwanza. I'm just opening it.
Aya. So ngojeni. Mnaona jana usiku guys. Huyo chair wenu mwenye ni dangerous. Mwenye nilikuwa nawaambia ni danger chair. Yaani roho ya cartel. Roho ya cartel jana usiku wali collect hii pesa. Ebu oneni jana usiku wakiwa kwa mchango yao. Ebu oneni 3000. Ebu oneni ni hii pesa kwa karatasi ndio hii. Ebu oneni wali collect $3,300 jana usiku. Mumeona? Anapigia watu asante. Mumeona hiyo figure guys? 3300. Si uongo guys. Ukweli. Ehe, tuendelee guys. I want to show another screenshot here ya huyu mtu akiomba nini pesa ya ticket. Ngojeni kwanza. Kuna group yenye wako nayo. Hiyo group yao, rudisha comments. Hiyo group yao huko ndo nasikia Okaro ndio admin. That group has nothing. It has no connection with the Pennsylvania whatever chapter. And it has not been updating the Pennsylvania chapter at all. Haijakuwa ikiupdate. So hizo stories zenye wanasema hapa ati sijui nini ati hakuna hata update. Na I know he's not going to update. Na hiyo ndio ukweli wa mambo. Ngojeni kwanza, natafuta message ingine hapa guys. Hii ni maneno gani? Donge message no orna ka sani sani aje watu mwach matek manade. Aya. So mujue Solo alienda kuomba $1,800. Ngojeni nataka kuonesha. Na mbona hii message haitaki kujionesha?
Hizi mamikorogo mnapaka ati mpromote Mishi Brown. Sehemu yetu ikuwe nyeupe. Mutapata magonjwa yenye hayana tiba. Kasusu inakuwa tight, alafu tena unapaka tena ikuwe brown. Yeah, yangu acha tu nioshe na maji. Hey. Yawe si ndio kuna mikorogo mbili ya sehemu ya nyeti.
Imagine kupasua kuma. Ana amepasua kuma yake, kichwa ya mtoto imetoka. You have audacity. With yani you have a thick, your head is thick. You are coming to the camera because ya pombe.
Sitaki kuwe mzungu.
Mwanamke amekuzalia mtoto.
Umejua shibambala Mungu ameumba in a way that hufai hata kunini. Shibambala unafaa tu kuosha with cold clean water. Inama hivi kidogo ukiwa uko na weight kama hizo kina V8. Kalia hata kama ni unataka kukalia choo. Osha tu hiyo nini shibambala tu vizuri na maji baridi. Eh? Hii mambo yenye mnachukua mikorogo, si ndio kuna mikorogo mbili ya kibambala. Mikorogo mbili kibambala inaingia mikorogo mbili. Guys, do you know hizi mamikorogo ni nini? Hizi mamikorogo ni chemicals. Let me tell you guys, me I cannot even afford to apply bleaching agent on my face. So unaonaga nikikaa natural. Me I love my skin, come on. Mi napendanga tu venye nimetengeneza. Mi hata usai niita sura mbaya. Kama kuna matusi hazinikuzangi ni za sura. Me I love my skin tone. Vibaya sana. Any bleaching agent on me is a no. Lakini ya Cindy tawe mikorogo mbili kwa sehemu ya nyeti. Watu wana overwork kwa hii TikTok.
Yani you are thick, your head is thick, you are full of shit. Nonsense. Mwanamke amepasua kuma.
Thank you.
Imeandikwa mpaka kwa Biblia, labor pain iko mpaka kwa Biblia. You can die during that process. Bibi yako ako na mimba. Unawacha ana, wacha na ana, wachana na Anabenta.
Wachana mtoto wa wenyewe breathe kama kuna mtu unataka kuambia ukweli.
Oh, anatengenezea gifters.
Alafu you want mimi ni Cohen.
Chai leo sijakunywa chai ya maziwa.
Me, I don't know who is Cohen. I know
Leo sikunywi chai ya maziwa. Chai ya maziwa. Sema hapa sikunywangi maziwa. Unajua kitambo sikuwa nakunywanga maziwa. Sikunywangi maziwa kila mara. Sasa hii leo niko break ya maziwa. Leo nakunywa tu strong tea.
Na Benta. Mkipigana vita piganeni huko. Sio ati mnakuja, umekuja hapa nimekupea respect. Nimenyamaza, mafans wana wakakuattack.
Ntisema
Mafans wana wakakuattack. Unaenda kunitusi, sijui kuma yangu. Hiyo kuma yangu ndio naishi nayo, ndio imepeleka mtoto wangu international. Good Testimony International. Baya. Inafanya mtoto wangu anasoma. Let me breathe. I'm not your ex.
Nikutumie nini?
I've ever fucked you before. Nonsense. I don't eat with your name. Naweza kula hata bila wewe, guoka guoka.
Cohen alipewa na Githaiga.
Ati ni hauna life. Utajua mi niko na goons hii TikTok. Ana mimi niko na magoons.
Anakanyaga Jennifer.
Team Cindy Baby 1000 and above. Nijaribu mbwa hii. Utajua mi ni nani. Try me at your own risk. Ukidinya gilo dinya polepole. Nonsense.
Sahii amezana na Samir. Ile mara ya kwanza alikuwa anakanyaga Jennifer. Sahii anakanyaga Captain Samir. Nasikia akimwambia akidinya Gilo amdinye polepole. Lakini mimi TikTok imenishinda. Hii TikTok wacha niwaambie, mimi nimefika mahali hata nikikaka watu siwezi ingia TikTok. Unaweza aibika katikati ya watu ambao wamekupatia heshima. Ha? Watu wanaongea tu kuhusu kutombana. Hii hapana.
Una prove a point to people. Just prove you had a good time with, remember hata one day simama na useme hata we had a good time with this woman.
Mi sina.
Saa zingine pia fikiriaga Captain Samir. There is a time we had a good memories. Not every time tu kumtusi. Na mtu wako na mtoto wako 7 months akidinywa kuma ni yake. To!
Kwenye mmeingia TikTok msijifanye hamjui Cindy na Captain Samir washai date. Na hii kulast sasa si kama ilimaliza mwezi. Mtoto akakuwa introduced. Mtoto wa Cindy akabadilishwa jina. Walimuita jina gani guys? Kwa kamera mtoto akapewa new daddy. Lakini wacha niwaulize. Kama Cindy na Samir wangejaribu Cindy apate mimba ya Samir, hii TikTok tungekuwa tunapumua. Imagine kama Cindy angeonana na Samir wa kulala alafu Cindy apate mimba. Na vile Cindy anabeba mimba kiujinga ujinga. Mimi sina kinembe ya Cindy.
Hata huyo hata huyo Ugilo utamutusi. Utamutusi. Ngoja. We shall revisit. Na huyo ana ndio mtarudiana naye at the end of the day. Kitu yenye najua. Imagine ex mwenye umeachana na yeye within one month ashaoa, within one month ashapeleka. Si huyo ni bitter
By the way, just for the updates, body ya Zaki ita arrive in Kenya, in Nairobi, date 7, date to, simu yangu imezima. Poleni. Nilikuwa nawasomea lakini atakuja date 22, ataland Nairobi, atapelekwa kwa morgue, then kesho yake ibada, alafu hiyo ni 23rd, alafu we proceed to Ahero tuone kama wenye wanashika watu wameenda matanga watawashika, alafu atazika tarehe 25.
Ex. You want to prove a point. Nonsense. Mi usiniletee ati break zako. Mi hata ma broke man. Thank you God kid. Broke man zote wamenichosha akili. Sina hata nyota ya kupata mwanamume ako na pesa. Ni broke broke bado unakuja kuniweka. I'm working hard for myself. Sijui ni kutu ati sini nikutumia kumayana namba.
Wakati ulikuwa unalamba nilikuwa na wewe umbwa hii.
We.
Ati nikutumie kuma ya Ana kwa WhatsApp. Lamba hiyo kuma WhatsApp. Ex wako bado uko na kuma. Mi hata ex wangu simuwatchingi kwa TikTok. I blocked everywhere. Hakuna hata time naonanga na ex. Wa move on na life wakiendanga.
Wewe umepotelea wapi wewe?
Ngech.
Mi naenda kusimama na Jakwara, nipanguze machozi.
Because of heartbreak.
Koma.
Unadhani we ndio umependwa kwa hii TikTok? Wewe ndio uliwachwa wa kwanza. Yeye ndiye aliachwa wa kwanza huyo captain. Siko makadhero ati kuma yake sijui nini. Kuma yangu ni yangu na kuma yangu imenifikisha hapa, na nimeuza kuma yangu, mtoto wangu anasoma vizuri. Wakati nilikuwa nauza mahindi, nilikuwa nauza mahindi huko Tao mbao mbao, mtoto wangu alikuwa anasoma kwa shule ya 500 bob per term. Sasa I can pay 70,000 per term. I give my child education na hiyo kuma yangu natusi umbua hii. Wewe hata hujaanza kupeleka mtoto shule. Umeanza kuniambia ujinga. You are prove a point by marrying another woman. Kufilisha anabenta. Usinikujie mimi. Mimi nitakupeleka. I'm wrong number. Don't try me. Usinijaribu. Mimi ni wrong number. Mimi ni wrong number bwana. Mwanamke akikuzalia, give my respect bwana. Give that woman respect. Mpaka huyu bibi wako wa saa hii anakusupport. Mwanamke alikutoa kwa 4,000 followers mpaka 400,000. Let that woman breathe.
Nasema tukwambilia ya 500 TikTok. Lakini hapana, kama hutaki kucheka unacheka tu wewe mwenyewe. Umesema hata kama kuambia 500 upeleke mtoto huko. Stress 500 per term. Si nilikuwa uwe. Ilikuwa inaitwa hiyo shule.
Kama amedinywa bado mbegu yako unaona ndio hii. Keila nako hapo. For saa zingine sema for the sake of my baby Kailan, please let me go back. Unafanyia huyu mwanamke mabaya, ndio maana hata ana dump mtoto wako. Story about my baby daddy.
Lucy.
Mwalimu alikuwa ameandika maziwa, alikuwa ameandika mtu mwenye anabeba mtoto wake. Mwalimu, nikishikia mwalimu mimba, mwalimu alinibe mimi kuzalia mtu ni ngumu. Hey, usinione tu hivi Cynthia, mimi ni
Cindy mwenye ametoa mimba kadhaa hapa anatuambia kuzalia mtu ni ngumu, ama anaenjoyingi hiyo kuingia, anajua hatabeba, anajua tu baada atatoa. Ha? Cindy amesema yeye kuzalia mtu ni ngumu.
malaya. Huyu JJ nilimzaa tu kibahati because the man was wise. Acha ni block huyu, toka hapa. Thank you. Imagine kupasua kuma. Ana amepasua kuma yake, kichwa ya mtoto imetoka. You have audacity. With yani you have a thick, your head is thick. You are coming to the camera because ya pombe. Mwanamke amekuzalia mtoto. Yani you are thick, your head is thick. You are full of shit. Nonsense. Mwanamke amepasua kuma. Imeandikwa mpaka kwa Biblia, labor pain iko mpaka kwa Biblia. You can die during that process. Bibi yako ako na mimba, unawacha ana, wachana ana, wachana na Anabenta to. Wachana mtoto wa wenyewe breathe kama kuna mtu unataka kuambia ukweli to. Alafu you want mimi nitusi ati ananikujia Cohen. Me I don't know who is Cohen. I know Anabenta. Mkipigana vita pigane.
Cindy anataja vizuri tena nikujia kwa hell. Eh, yep.
Kuzalia mwalimu, nilimwambia tu pap niko na mimba, akaanza kunibembeleza, kuja tuishi babe, sijui nini, yani vitu tamu tamu. Angeniletea ujinga kama King Masa huyu mjinga. Alikuwa ananitomba mpaka Mwalimu alikuwa na netego nyaka nyathi inia. Mimi nikuzalia ujinga ujinga upusi. Mi Cynthia mwalimu alikuwa anakuja kwetu na baiskeli ananitomba kwa nini, ananiwachia 1000. Hiyo siku 1000 ni mingi. Bado niko primary school. Hata ndio maana nimezaa. Sasa mtu anipee mimba ati nizaa. Nimepoteza mimba karibu ine. Do I care? Bora I'm not buried, I'm seeing somebody. Ni ng'ato nyuol ne guok, Jaksi mofuo kachieth. Jaksi ma mujinga, Jaksi mok dwa move on. Alianza kutusi mzazi wa nani? Wa Anabenta. Alitusi mzazi wa Ana, ndio maana Ana ka reply. Ana ki reply tu pap, watu wako naye. Sijui hata kwa nini mnachukianga Anabenta. Ingekuwa mimi si nimeshika mimba na Anabenta mbili chini ya ulimi. Mimi usinilete ujinga. Siwezi leta useless mtoto useless kama King Master ati Cynthia Bekoro tingo ich King Master kelo niko radwa nyuol King Master Junior pedestrian mwanaume makamasi imejaa kwa kichwa anyara yugi nitaenda party saa ngapi? Nakuambia huyo Gila atatoa bubble. Ati yeye ana support mwanamke mwingine akidhalilishwa. Olundeng'ech. Usiniwahi niletee upusi mimi. Don't you ever.
Olund ng'ech.
I know you are watching me with pseudo. My baby daddy gives me peace of mind. That's why I raised the kids for him. I raised my son with love. And my son, ukiangalia JJ, very respectful. Oh, mtoto wako anadampiwa huku juu ya tabia yako. Mimi niliraise na nilisema I will do. Nitafanya umalaya na huyo mtoto. Because mimi baba yake ameniacha na 3 years. Ndio maziwa akaacha kukulipa. Every month alikuwa analipa maziwa, analipa maziwa nikirudi shule. Anatuma mpaka pesa ya kukalisha mtoto wake. 3 years akaoa. Akaniachia at least na I can raise. Lakini Captain Samir mtoto ni 7 month. Hata maziwa haijakauka. Ukienda kukunia anabeta. Ukienda kukojoa anabeta. Ukistretch hivi usiku anabeta. Pombe anabeta. Usiregret, mtoto ni baraka babes. Kaa tu na yeye. But mi hata siwezi show mtoto ati huyu ndio babako. Wenye anakufanyia hizo ujinga kuprove a point. Nonsense. Na naletea bitterness. Wakati mlikuwa mnatombana nilikuwa mkimeka watoto guogne. Guok. Mi usiniwahi niletee upuzi. I'm your friend, sijawahi kukukanyaga. Tunanifungulia chai. Wewe unaweza nikanyaga Captain Samir? Kichwa danda. What do you have? Umeweka bibi mkikisi huko, anapanda stairs. Ati uko na pesa, si umpeleke Kileleshwa. Olundng'ech. Nilikupenda but you are full of shit. Nonsense. Me, you can't drain me because of your heartbreak. Guok. Move on. Accept and move on. You will be good to go. Kuzalia mwalimu, nilimwambia tu pap niko na mimba.
Ng'ony punda.
Akaanza kunibembeleza, kuja tuishi babe.
Ng'ony eh.
Ati anataka niingie kwa story yenye si yangu. Then anani kuma kuma kuma. Gilo ana kuma na venye Gilo kuma yako inazumiwa.
Eh, ameona amerudi chini.
Hizi tilapia, hizi vitu zinakanga kwa na mchumbi, zinakanga kwa river zinaitwa aje? Pweza. Kuma ya Gilo inakaa pweza. Unasema kuma yangu. Gilo nayo kuma inakaa pweza. Mpaka indesem. Wewe unajua kusema kuma za watu. Nonsense. Kitu unakula inakaa pweza. Nani anajua pweza? Odhiek nyaka iye. Nito be yauna chai ni kuma ya Cindy. Na kuma ya Gilo inakaa pweza.
Wahagi hapa.
Wewe ndio unajua kuma za watu. Kuma ya Gilo inakaa roho maini. Maini mose nino 3 days. Nibe nyisa about ng'onya.
Anasema maini ya kumegilena kama imelala siku 3.
Inyisonga about ng'ony. Watu wangu rudini. Nimemkanyaga ya kutosha. Unajua nikiwa kwa guest sinanga courage. Ati anataka niingie kwa story yenye.
So hivyo ndio Captain Samir na Anabenta wame nini wamepelekana msiaka msiaka. We move on kutoka hapo, we move on swiftly please guys. Tap tap the screen at me the host pale juu kuna live goal. Kini support nita appreciate.
Sasa kumechemuka huko. Nilikuwa nataka kutoka lakini nikachange mind sitoki. Didema akaniambia usitoke yours. Juu nilikuwa nimechoka kaa nikiandikiwa deficit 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 mpaka nimechoka. Sweetheart. Sasa naenda kufinya exit. Nikaona message ya 267 imeandika Solo amechangisha pesa TikTok na hajawahi peana accountability. Mnakaa mkitusumbua hapa na deficit deficit deficit. Eh? Hebu mbona msitu update ndio tujue the total amount ndio we can work with the actual factual balance. Na alitumia word prudent. Prudent, sijui inamaanisha nini lakini ulikuwa na word prudent. Hey, sweetheart, sio ndio kama nilikuwa nimefungua live. Nikasema hapa kunaenda kuchemuka, nikasema hii group chat sitoki. Kidogo kidogo mtu kutoka Alcatel huko Kenya akaandika message, Solo amechangisha pesa TikTok. Solo amekataa kutupia accountability. Solo ametuita makuma. Solo ametuita bastard. Solo hey, Solo ni mwizi. Solo mwizi wa pesa za matanga. Wamemtusi huko. Kidogo kidogo moderator akakuja akawa mute both. Sorry, before tuende huko. Sasa vile nilisoma message nikasema hii message inakaa kama ya Diana wallahi. Dula anabishana na mimi, namwambia wacha nipige hiyo namba tuone. Hey, PND, si nimekuwa mtu mbaya sana, nikapiga nilifinya star 67 nikafuatilia hiyo namba ya 267 kupiga. Mimi nilikuwa naambiwa huko South Africa wanapigana juu ya maandamano ya South Africa, na akabeba simu akasema hello. Nikasema bas mambo mwecheche, now we are ndio unajua tulikuwa tunataka kupiga tujue tunapea nani hizi flowers, eh? Na akabeba akasema halo mara tatu, nikakata simu juu niliogopa nikimsalimia nisema hi is yours truly, atanitukana na kuma ya mama yangu. Mimi Kenya nilikuwa nataka kujua nilishajua, nikaenda zangu nikarudi hapa, kumbe ni kama alikuwa hapa, akaenda akafungua live.
Sahurada.
Kuna mtu amenipigia na namba no, na hata mkinipigia mlidhania sitachukua. Nikaona Joy Girl amemwandikia baby, ni yours truly alikuwa anakusalimia. Kutuletea recording za mzee Tupatupa. Sorry, yani udaku inaniua. Anakuja ni yeye real zinazangusha hii live ni wacheze recording is the first 5 minutes of my life. Ni yeye. Sasa na mimi namsupport. Hiyo message by the way ni message mzuri sana. Kidogo kidogo amesema kesho anakuja na recordings, mcharge simu zenu, akaambia kina nani Eunice Sheila, kina Doli, kina Odaku Trends, TikTok wiki hii, Matrix, hao watu wote wakuje kesho, anakuja kumwaga chai ambayo itawa tetemesha. Eh? Yes. Amesema Solo amemchezea for too long. Hata before amalize nini, nikaona wamepost link ya mchango. Mimi na DDM tukaingia kwa hiyo Zoom call ya mchango. Wada. Tumeingia kwa hiyo Zoom, tulikuwa hapo na vierere wanachangisha mia mia wa, alafu nikasema hebu ni click nione who are the attendees of this meeting. Kiasi niliona nani? Diana Rose.
Tulikuwa hapo na yeye. Eh? Nikasema ni maneno magumu. Haya ni maneno matamu. Mali nitacheza ile time nitamaliza kuchezea chai za moto. Hizo hiyo opinion haina steam. Mimi napenda chai zinapeperuka. Opinion learn kumwaga chai. God damn it. Ulitusinya asubuhi lakini tutarudi nao, tutarudi kwako. Sasa ile tumeishiwa na chai. Maybe we might make it, tunaweza kosa kufika. For now tuko kwa makuma na michango. Thank you. Sasa nikasema hapa ni kubaya. Wanachanga wanachanga. He, nikaambia DDM hii group chat hatutoki. Nitacheza mali, nitacheza. Ya FYP ilikuwa mwecheche. Hiyo nitacheza. Hiyo lazima nicheze. Eh, sasa he, tukaanza kuona ile namba ya mzee Tupatupa ya Kenya, sijui pap smear, ilikuwa imeandika ina demand accountability, wakadelete hiyo message. Uzuri sisi kama vierere tume screenshot. Mtu hawezi tupanga, mtu hawezi tupanga, we are very busy. Ndio hii evidence kwa karatasi. Acha niweke, ndio msifikiri na mimi siwadanganyangi. Hii ndio screenshot ya Diana walidelete hii, tuko nayo na nimetumia Eunice Sheila. Mnajua mimi nafanyanga Eunice Sheila kazi, eh. Sasa na ile ya pili yenye walinini walijaribu kudelete ndio hii ya pili. Hii ilitumwa na namba ya Kenya, lakini because wanadharau namba za watu wako Kenya, wana wa mute na wanatoa kwa group chat. Eh, hii iliandikwa kindly total amount TikTok solo. Nikaona sijui kina mzee Tupatupa, sijui kina Nyakwara deficit, hizo vitu wameandika huko kwa hiyo group chat. Mnaona kidogo kidogo, nikaona hiyo namba ya Kenya remove, ile message ya Diana muted until tomorrow. Nikasema Mungu wangu, huyu moderator ni mkali karibu
Si hata muted, wamemtoa kwa WhatsApp group, niko na evidence.
iende niandike. DDM akaniambia hiyo sulu usijaribu kuandika. Hata Arwa karibu aende apeleke Kielele, tukamwambia usiandike, tutatolewa. Tunyamaze hapo kama the enemies of progress, eh? Minding their business. Ha, sasa nikaona tena yule Odote amechange setting ya group chat, ati huwezi ingia bila permission ya moderator, ni uwe Oro, ngoja. Mungu Baba aliye mbinguni, DDM kuja hapa. DDM, huyu DDM ako kwa Zoom. DDM toka kwa Zoom tena na pesa huko, hakuna udaku huko. Wametoa Diana,
Nimeona ametolewa,
wametoa Diana. Ah. Diana, ujue mimi ndio nilikupigia simu na ile missed, ile blocked number, that was me.
ametolewa.
Kama unataka update now that umetolewa, eh? Look for me, I am your plug. Hii vita lazima tuna menyana menya menya. Dula. Si tu wewe uliingia kwa uliweza kuingia, unajua sasa kuna permission, lazima uweke passcode ndio.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.